Malezi ambayo wanayapata watoto wa Zari na watoto ambao wamezaa na mwanamuziki kutokea Tanzania Diamond Platnumz ni malezi ambayo yanaonekana wazi ni jinsi gani ambavyo pia amewalea katika maadili na misingi ya kumheshimu kila mtu na kumfanya kila mtu pia ni kama ndugu yake. Sasa kuna moja kati ya kitu ambacho kinaonekana sasa hivi katika mahusiano na katika mapenzi haya ya baba pamoja na mama, lakini pia anazungumzia malezi ambayo pia ni ya baba wa kambo, kitu ambacho pia hatujawahi kukiwaza hata siku moja kwamba itakuja kutokea labda watoto wa Zari na watoto ambao wamezaa na Diamond Platnumz wanaweza wakaja wakamzoea kiasi hiki baba yao wa kambo, ambaye pia sasa hivi baba yao wa kambo ni moja kati ya mtu ambaye wapo naye karibu sana. Kuna picha ambalo limeonekana kutokana pia na haya mambo ambayo yanaendelea, na hili picha pia limeonyesha wazi jinsi gani ambavyo pia Zari pamoja na mdogo wake wamemzoea baba yao wa kambo. Najua ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wengi hawajawahi kuimagine, licha ya kwamba kuna mapicha picha mengi tu ambayo yametokea, licha ya kwamba kuna vitu vingi tu ambavyo vinaendelea. Utakumbuka hapa juzi kati pia tumekupa story kuhusiana na pia na Zari ambavyo pia aliitwa muhuni na huyu mwanaume wake, kitu ambacho pia watu wakaja wakaongea sana kuhusiana pia na mtazamo wao kwamba inawezekanaje, vipi kuhusiana pia na watoto wake wakija kugundua kwamba mama yao anaitwa muhuni. Na ukiangalia pia watoto wao ni watoto ambao pia wamezoea mitandao ya kijamii. Ukiangalia pia hawa watoto ni watoto ambao kwenye mitandao ya kijamii wao ni kawaida kupita, kushare, kucomment, kulikes na mambo mengine kaa hizo. Sema utagundua pia kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akawa anavifanya na vitu vinaweza kuwa vinafanyika, alafu pia jamii inayomzunguka nayo ikawa inamtazama kwa jicho la tofauti. Ndio kitu ambacho pia kilikuwa kimeonekana baada ya mwanaume huyu pia kumtolea kauli Zari, ile kauli ya kumuita muhuni ile siku yake ya birthday ambapo alikuwa anamuishi birthday yake, akawa amemuita muhuni, sijui ni aje ni aje, lakini Zari pia hakulijali hilo, na inaonekana wazi watoto wake hawajali kile kitu ambacho anakifanya baba yao kumwambia mama yao, ama ugomvi wa mama yao na matatizo ya mama yao pamoja na baba yao wa kambo sio kitu ambacho kinaweza kikapelekea wao pia wakashindwa kumpa respect kama ambavyo pia watu wengi walikuwa wameweza kuzungumza. Lakini pia Zari ni moja kati ya mtu ambaye ashawahi kuzungumza hapo nyuma kwamba mitandao ya kijamii ni mitandao ya kijamii, maisha yangu ni maisha yangu. Linapokuja suala la watoto wangu kunipa respect kama mama yao, wananipatia respect ambavyo inatakiwa kupatiwa. Sasa hii ya juzi ambayo ilitokea haiwezi kuwa sababu ya wao kuweza kufanya mpaka watoto wakashindwa kumpa respect. Nimeona kwenye video clip ambazo ameziposti Zari kupitia Snapchat yake, kitu ambacho pia amekiposti, ameonyesha wako sehemu ya beach wakila zake bata, Tiffah na mdogo wake wakiwa pia wanacheza, wanafurahi na wanafurahi pia na baba yao wa kambo, na hii inaonyesha wazi mshikaji ambaye pia ni mume wa Zari the Boss Lady, inaonekana wazi pia ni jinsi gani ambavyo pia na yeye anaishi vizuri na anaishi poa na hawa watoto ambao pia kiukweli kabisa wameonekana kumpokea kwa mikono yote miwili na wameonekana pia kufurahi na wameonekana pia kuridhia kuwa naye baba yao wa kambo huyu hapa ambaye yeye ana date na mama yao, kitu ambacho pia kimeweza kuibua feeling tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanadhani na vile watu walivyokuwa wanafikiria. Unajua watu walikuwa wanahisi kwamba huenda labda mshikaji akawa yuko pale after money, huenda pia ni mshikaji ambaye akawa hawazi kabisa kuhusiana na nini ambacho kinaweza katokea kuhusu malezi ya watoto, ama watu wakawa wanahisi kwamba labda mshikaji yuko pale kama yupo tu, kwamba watoto ni watoto, yeye anachokiangalia ni mapenzi tu na mzazi mwenzake, na mpenzi wake, not mzazi mwenzake. Yeye anachokiangalia tu ni mapenzi na huyo mpenzi wake ambaye ni Zari, lakini kumbe mshikaji yuko na upendo wa tofauti kwa watoto. Unajua mtoto ana kawaida ya kumzoea mtu ambaye anampa love, anampa upendo. Kitu ambacho kinatokea ni baada ya mtoto kuonesha unapendwa na mtu fulani, hiyo ni moja kati ya jambo ambalo pia nalo linadhihirisha wazi kwamba yes, huyu mtu ana upendo, na mtoto pia ashindwe kabisa kumpatia muda na kumpatia furaha kama ambavyo pia wengi huwa wanafanya, na tunajua kabisa watoto ni malaika kama ambavyo huwa tunasikia na kama ambavyo huwa wanasema kwamba mtoto ni malaika. Kwa hiyo mtoto inapofikia hatua anakuwa na kuelewa, anakupenda, anafanya lile jambo ambalo pia wewe labda yamkini unaweza ukawa ni moja kati ya mtu ambaye pia unalifanya kwake, lazima na yeye atajibu mapigo kwa kukuonyesha upendo, kukuonyesha ukaribu. Na watoto huwa wadanganyi siku zote. Unaweza ukamfanyia jambo ambalo pia si sahihi kwenye maisha yake. Ukifanya jambo ambalo sio sahihi kwenye maisha yake, lazima tu na yeye atakuwa hayupo upande wako kwa maana yoyote ile pale. Sasa alichokifanya mpenzi wa Zari inaonyesha wazi pia ni jinsi the way ambavyo yupo karibu na hawa watoto wa Simba ambao pia wanaonekana ni wazi wanampenda sana baba yao wa kambo. Imeonyesha wazi pia ni jinsi gani ambavyo pia wanamzimikia sana baba yao kutokana pia na furaha zao wanavyozionyesha, the way ambavyo wana bang, the way wanacheza, the way wanacheka, yani the way ambavyo maisha yao wanaishi na huyu baba yao wa kambo, inaonyesha wazi pia ni familia ambayo imejawa na furaha, inaonyesha wazi ni familia ambayo imejawa na upendo wa hali ya juu kabisa. Sasa katika maisha pia kuna watu ambao wakiishi na wazazi ambao ni wakambo, mara nyingi sana kuna manyanyaso fulani ambayo yanatokea, unajua. Lakini pongezi nyingi pia ziende hata kwa Zari, kwa sababu pia inaonyesha ni jinsi gani amempa kipaumbele mpenzi wake huyu hapa ambaye pia ni mume wake kwa sasa hivi. Inaonyesha wazi ni jinsi gani ambavyo pia amempatia kipaumbele cha kutosha kabisa, na katika kipaumbele ambacho amempatia ni kipaumbele ambacho kinaonyesha wazi pia anampa respect. Heshima ambayo anampatia ni heshima ambayo huenda yamkini ndio inafanya mpaka watoto wake nao wanampa respect vile ambavyo wanatakiwa kufanya. Unajua kuna nidhamu fulani mzazi unaweza kuwa unampa mtoto wako, na hiyo nidhamu ikamfanya pia mtoto wako amheshimu kila mtu. Lakini kuna nidhamu pia ama kuna mafunzo fulani na makuzi fulani unaweza kuwa unampatia mtoto wako, na hayo makuzi yakamfanya mtoto wako pia akashindwa kumheshimu mtu awaye yeyote yule pale. Sasa nasema pongezi ziende kwa Zari kutokana pia na kitu ambacho anakifanya, na amewapa kwanza uhuru watoto wake kutokana pia na mambo ambayo wao wanataka kuyafanya, lakini kubwa zaidi pia amewapa heshima. Unajua mtoto akiwa na heshima anaweza akacheka na yeyote, akafurahi na yeyote. So watoto wa Zari wanamchukulia pia mshikaji kama baba yao na hawajamchukulia kawaida kutokana pia na rika alilonalo na umri alionao. Ukiangalia pia linki ya umri kati ya mama yao pamoja na baba yao wa kambo, hilo hawajataka kulizingatia kabisa wala hawajataka kuliangalia kabisa. Lakini kinachoonekana hapa ni furaha na heshima ambayo pia inatawala na ambayo pia mshikaji anawapa watoto wake. Yo, hii inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto.